Asante, asante, asante sana ndugu zangu, karibuni sana, karibuni sana tena siku ya leo. Leo tunataka tuweze kumwangalia Mungu wa Biblia, maana Mungu wa Biblia anaeleweka vile amejieleza bila kuelezwa na wana theolojia, wana sayansi na wasomi wa duniani. Ni bahati mbaya kwamba baadhi ya Wakristo wamewategemea wasomi kuwaelezea Mungu ni nani, badala kumtegemea Mungu ama kumjua Mungu kama anavyojieleza. Mungu wa Biblia si bubu. Mungu wa Biblia ako hai, anaishi na anaweza akajieleza yeye ni nani. Na katika amri kubwa na amri ambayo ni ya kwanza ni kumjua Mungu wa kweli na kukatazwa kuabudu miungu mingine. Mungu ndani ya Biblia amri yake ya kwanza anawakataza viumbe wasimwabudu mwingine, wasiwe na Mungu mwingine isipokuwa yeye, isipokuwa yeye. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho kinaweza kukusaidia usije ukaabudu Mungu mwingine, ni kumjua Mungu wa kweli, ni kumjua Mungu wa kweli. Bila kumjua Mungu wa kweli utajipata unaabudu miungu ya kutengenezwa, inaitwa man-made gods, miungu ya kutengenezwa na wanadamu. Ni masikitiko makubwa, ni huruma kubwa kwa watu ambao wanaomuelewa Mungu wa Biblia, wanasikitika, wanawahurumia watu wanaoabudu miungu ya kigeni, miungu ya kutengenezwa na wanadamu. Sasa leo tuko na mada, leo tuko na topic. Topic yetu inauliza, who is the God of the Bible? Nani Mungu wa Biblia? Ni nani Mungu wa Biblia? Katika Biblia wamejenga madhehebu mengi yanayotumia Biblia, lakini madhehebu haya kwa bahati mbaya wanamueleza Mungu badala ya Mungu kujieleza mwenyewe. Kwa hivyo tunataka tuombe, tukimaliza kuomba tusome maandiko yanavyomueleza Mungu ni nani. Tunaomba. Baba mwema, kupitia kwa jina la Yesu tuongoze katika somo hili, kwa jina la Yesu tume. Narudia tena, mada ya leo tunamchunguza, tunasoma Biblia, namna Biblia inavyomueleza Mungu ni nani. Sijataja dhehebu lolote, bali nimesema baadhi ya madhehebu ya Kikristo wanamueleza Mungu badala ya Mungu ajieleze. Kwanza, wanathiolojia wa Kikristo wamefika mahali wamemueleza Mungu, Wakristo nao wakafuata wanathiolojia namna wanavyomueleza Mungu kuwa ni nani. Lakini Biblia inatosha Biblia inatosha kumuelezea Mungu ni nani. Lakini kabla sijaanza mada yangu, ningetaka nisome kitabu kinaitwa Yohana 17 mstari wa 17. Yesu katika maombi yake aliombea wanafunzi wake, akaomba kwa Mungu akasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hivyo Mungu aliomba, Yesu aliomba Mungu awatakase wanafunzi wake katika kweli, neno lake ndiyo kweli. Kwa hivyo tutatumia neno la Mungu katika kusema ama kumuelewa Mungu ni nani. Tunaanza na kitabu cha Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Kumjua Mungu, hapo ndipo kuna uzima wa milele, na kumjua Yesu. Watu wengi hawamjui Mungu na watu wengi hawamjui Yesu ni nani. Baadhi ya Waislamu hawamjui Yesu ni nani, na pia baadhi ya Wakristo hawamjui Yesu ni nani. Lakini leo tunataka tuangalie Mungu wa Biblia ni nani, na kwa mujibu wa Yohana 17:3 pia tutamjua Yesu ni nani. Kwa hivyo naomba mfuatilie kwa makini, sitaongeza wala kupunguza. Nitatumia maandiko kama yalivyo bila kuyatafsiri. Maandiko yanatakikana kujieleza bila kuelezwa na mtu. Andiko likisomwa linafaa kujieleza bila kuelezwa. Ninasoma: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivyo uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na pia kumjua Yesu aliyetumwa na huyo Mungu wa kweli. Ndugu zangu, hapa ndipo ulimwengu umechanganyikiwa kwa mambo haya mawili: kumjua Mungu wa kweli na kumjua Yesu ni nani. Hapa ndipo ulimwengu umechanganyikiwa. Kama umebahatika kumjua Mungu wa kweli na ukabahatika kumjua Yesu, mshukuru Mungu kwa sababu uzima wa milele uko ndani yako. Ni bahati mbaya kwamba kuna baadhi ya Wakristo wanaoingia makanisani Jumapili, wanaoingia makanisani Jumamosi, lakini kwa bahati mbaya uelewa wao kuhusu Mungu ni makosa na uongo. Uelewa wao kuhusu Mungu ni makosa na uongo. Sasa ningetaka nisome andiko linalopatikana katika Yohana 6 mstari wa 27. 6:27 kitabu cha Yohana. Yesu mwenyewe anasema Mungu ni nani? Tunafaa kujifundisha kwa Yesu. Yesu ni mwalimu mwema. Hakuna anayeweza kufundisha Mungu ni nani kama Yesu. Tunajifundisha kwa Yesu, maana tu wanafunzi wake. Tu wanafunzi wake. Tunajifunza kwa Yesu, tunajifundisha kwa Yesu. Hatujifundishi kwa Muhammadi wala kwa Buddha wala kwa Hare Krishna. Tunajifundisha kwa Yesu. Yesu anafundisha Mungu ni nani. Yesu anafundisha Mungu ni nani. Na Yesu anafundisha yeye ni nani. Maswali mawili yanafaa kujibiwa na maandiko. Yesu anafundisha Mungu ni nani? Yesu anafundisha yeye ni nani? Kwa hivyo tunafaa kumuelewa Yesu kama alivyojidhihirisha.
Tunafaa kumuelewa Mungu kama Yesu alivyofundisha. 6:27 kitabu cha Yohana. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Kwa hivyo kujifundisha kwa Yesu, Mungu wa Biblia anaitwa Baba. Baba. Kwa hivyo wale wanasema Mungu wa Biblia anaitwa Baba, Mwana na Roho, sijui walijifundisha kwa nani. Sijui walijifundisha kwa nani. Katika maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 21, hakuna andiko linalofundisha Mungu wa Biblia ni Baba, Mwana na Roho. Hakuna andiko kama hilo. Hayo ni maneno yamejaa kwa akili za Wakristo ambao hawasomi Biblia. Wanaaminishwa imani za ajabu na wachungaji wao, kwa sababu wao ni wavivu wa kujisomea Biblia. Na wengine wataanza kuchukia tu na kuumia, lakini poleni, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo Mungu wa Biblia, Yesu anafundisha ya kwamba ni Baba. Hakuna mahali Yesu amewahi kufundisha kwamba Mungu wa Biblia ni Baba, Mwana na Roho. Mimi najua wewe inawezekana umeaminishwa hivyo, lakini ukiombwa maandiko ya moja kwa moja huwezi kutoa. Utaanza kurukaruka ho he ho he, kwa sababu mafundisho yote ya uongo ya Kikristo watu wanatumia maandiko vibaya kufundisha mafundisho yao yasiyo ya kweli. Mungu wa Biblia anajulikana vile anavyojieleza, anajulikana vile anavyoelezewa na Yesu mwenyewe, sio vile anavyoelezewa na wachungaji, sio vile anaelezewa na wanathiolojia. Hapana. Nataka niongeze andiko lingine linalopatikana katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wake wa 6. Waefeso 4 mstari wake wa 6. Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Andiko hili linamuongelea Mungu aliye na nafsi moja, Mungu mmoja, naye, si nao, naye ni Baba wa wote, naye si nao, naye. Kama ingekuwa ni Baba, Mwana na Roho, ingesema Mungu mmoja nao. Sasa inasema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, sio walio juu ya yote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Hivyo andiko hilo linathibitisha Mungu mmoja tu ni Baba, wala sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kama fundisho la utatu linavyodai. Naongeza andiko lingine, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6, na tutasoma kipengele za mstari wa 7. Inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuweko, na sisi kwa yeye huyo. Lakini ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Wanautatu hawana hekima hii, kama Paulo anavyoweka wazi kwamba ujuzi huu wa kutambua kwamba Mungu mmoja ni Baba pekee haumo ndani ya watu wote. Wanashindwa kutambua Mungu kama anavyojieleza yeye mwenyewe katika maandiko. Badala yake wanapokea falsafa zilizotungwa na za kubahatisha kwamba Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kitu ambacho hakipo kwenye Biblia, kitu ambacho hakiko ndani ya Biblia. Sasa tutakuja tuone kwa nini Biblia inamuita Yesu Mungu wakati Biblia inafundisha Mungu mmoja ni Baba peke yake. Tulia, usifikiri ya kwamba ati kuna Mungu, kuna mtu yoyote anayekataa uungu wa Yesu. Hapana, hapana, hiyo ni mada yenye tunaelewa, na wanautatu hawajui hiyo. Wanautatu na Waislamu muna shida ya kumjua Mungu wa kweli. Waislamu wako kwa sanamu inaitwa Allah. Wanautatu wako kwa sanamu inaitwa Baba, Mwana na Roho. Hiyo ni sanamu. Hakuna Mungu kama huyo kwa Biblia. Kama vile Mungu wa Qur'ani sio Mungu wa Biblia, ndivyo ilivyo kwa Mungu wa utatu kwa Biblia hapatikani. Na ninawaomba wana utatu ijulikane wazi ya kwamba Mungu mmoja wa Biblia ni nani. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 6 mstari wa 4 inasema nini? Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo Mungu ni mmoja tu, Baba, Bwana Mungu wetu. Baba, Baba, si Baba, Mwana na Roho. Hakuna andiko kwa Biblia, na kama lipo lipatikane usiku wa leo, kunyeshe mvua ya makunguru. Leo kupatikane andiko kwa Biblia. Siku shida hapo ukiunganisha maandiko kama gari ya moshi. Tunaomba andiko moja lipatikane usiku wa leo. Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Nikuwe muogo. Andiko moja tu, kama vile ninavyotoa andiko linaeleza Mungu mmoja ni Baba. Ipatikane andiko Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hilo andiko hakuna, ni mafundisho yaliyoigizwa na watu, yamejaa kwa akili ya watu ambao wamekataa kusoma Biblia. Sasa hiyo 6:4 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Yesu anakuja baadaye ananukuu katika Marko 12:28, 30 hadi 32. Na mmojawapo wa waandishi akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Hapa Yesu mwenyewe anaongea akimrejea Baba yake aliye mbinguni. Anasema Bwana Mungu wetu ni mmoja. Bwana Mungu wetu ni mmoja. Yesu akiongea hapa anamrejea Baba yake. Hii inaonyesha wazi kwamba Mungu mmoja ni Baba pekee yake kama anavyofundisha Yesu. Lakini sasa tutakuja kuona kwa nini Yesu aitwe Mungu wakati Baba yake ndiye Mungu peke yake.
Hii ndiyo shida ya wana utatu kuelewa, lakini wale wamefunuliwa na Mungu wanajua hivyo. Katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 30, Warumi 3 mstari wa 30 inasema hivi. Warumi 3 mstari wa 30, kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakaye wahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, nao wale wasiotahiriwa watahesabiwa haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wawili, hakuna Mungu watatu. Mungu ni mmoja na ni Baba, na ni Baba wa Yesu Kristo, na ni Baba wa Yesu Kristo. Nataka niweze kusoma Yuda 1 mstari wake wa 4. Kwa maana kuna watu waliojiigiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ni ufisadi, nao humukana yeye aliye peke yake Mola, yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna aliye peke yake Mola na kuna Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo si mmoja. Kuna aliye peke yake Mola na kuna Yesu Kristo. Kuna aliye peke yake Mola na kuna Yesu Kristo. Na Biblia imesema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na kumjua Yesu Kristo. Na hii ndiyo shida, na hii ndiyo shida ya watu wengi ambao wanadai ni Wakristo na hawajajua Yesu ni nani. Hiyo ndiyo matatizo, na ninaomba muingie na msiingie na kelele. Unajua kuna Waislamu juzi wameingia na kelele. Hapa hatutaki kelele, tunataka hoja. Kile ambacho kinahojiwa jibu, jibu hoja. Sikia, katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 hadi 24 inasema hivi: ni nani aliye muongo ila yeye akanaye Yesu kuwa ni Kristo? Huyo ndiye mpiga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana, Mwana anaye Baba. Sasa kama Biblia inasema lazima umkiri Baba na umkiri Mwana, unawezaje tena unichanganye uniambie Baba na Mwana na Roho ni mtu mmoja? Inawezekanaje? Baba na Mwana hawezi kuwa mtu mmoja. Sasa kati ya Baba na Mwana ni yupi ambaye ni Mungu wa Biblia? Biblia inataja vizuri, inasema Mungu mmoja, kuna Mungu mmoja tu. Hivyo wamekuja katika hitimisho kwamba Yesu na Baba wote ni Mungu mmoja, lakini hili ni kosa, kwa sababu Biblia inathibitisha wazi kwamba Mungu mmoja ni Baba. Na tumesoma Wakorintho wa kwanza 8:6, tukasoma Waefeso 4:6. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu ambaye amerithi asili na sifa za yake, na hivyo katika asili yeye ni Mungu kabisa, lakini sio Mungu mmoja. Yesu katika nafsi yake hawezi kuwa Mungu. Nafsi ambaye amezaliwa na Mungu, kwa kuzaliwa kwake na Mungu kunamfanya awe Mungu katika asili. Kama vile mimi nikizaa, siwezi kusema huyu mtoto wako ni mwanadamu, ni mwanadamu, ni mwanadamu. Ninasema huyu ni mtoto yangu. Nikisema huyu ni mtoto wangu, utajua mtoto wangu ni mwanadamu kwa sababu mimi ni mwanadamu, lakini hawezi kuwa mimi. Kwa hivyo babake Yesu ndiye Mungu wa Biblia. Biblia inapozungumzia kuhusu Mungu moja au Mungu wa pekee, inamzungumzia kuhusu Mungu ambaye hana mwanzo, hajarithi kitu chochote, wala hajapewa mamlaka na mtu yoyote.
Huyo ndiye Mungu peke yake, Mungu mmoja na hakuna mwingine ila yeye peke yake. Ndio Yesu anasema mimi nimepewa mamlaka. Yesu amepewa mamlaka na nani? Amepewa mamlaka na Mungu Baba yake, kwa sababu Yesu ni mwana. Tukirudi upande wa uungu wa Yesu, yeye ni mwana wa Mungu aliyerithi vitu vyote kutoka kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Waibrania 1 mstari wa 2. Na katika kurithi vitu hivyo amerithi asili na sifa zote za kiungu pamoja na jina lenyewe la kuitwa Mungu. Amerithi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, amerithi asili na sifa, hata jina amerithi kutoka kwa baba yake. Ndio Yesu anasema kuhusu uweza na mamlaka yake, amepewa na Mungu mamlaka yote mbinguni na duniani. 28:18 Mathayo. Na hivyo hata ana ujasiri wa kusema vitu vyote alivyo navyo Baba ni vya kwangu. Yesu anaweza sema hivyo kwa sababu amepewa na Baba. Amepewa na Baba. Na Yesu kupewa mamlaka na Baba, kurithi asili ya baba yake, kurithi jina la baba yake, hakufanyi awe baba yake. Hapana. Na hakufanyi ati yeye na baba yake wawe Mungu moja. Babake Yesu ndiye Mungu mmoja wa Biblia. Na Biblia inasema hajawahi onekana, hakuna mwanadamu aliyemuona, lakini Yesu ameonekana. Lakini Biblia inasema Mungu hajawahi onekana. Kwa hivyo Mungu mmoja ni babake Yesu, wala sio Baba, Mwana na Roho. Katika kitabu cha Warumi 1:7, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu, kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa utasema huyo ni mtu mmoja? Utasema huyo ni mtu mmoja? Wakorintho wa kwanza 1:3, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu Yesu Kristo. Moja. Kuna Mungu Baba yetu na kuna Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Baba. Wagalatia 1:1, Paulo mtume si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua wafu. Paulo ametumwa na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Waefeso 1:2, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Maandiko kama haya ni maandiko yaliyo na misingi, ni maandiko yaliyo na hoja, na hakuna mtu anaweza kuyapa. Yameandikwa wino ikakauka. 1:17, Mungu wa Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni Waefeso 1:17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sasa kama andiko hili yasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyo Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni nani? Ni Baba, Mwana na Roho? Hapana, ni Baba. Waefeso 6:23, ama ndugu na peni zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo, zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Wafilipi 1:2, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Wafilipi 2:11, na kila ulimi ukiri Yesu Kristo, ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wakolosai 1:2, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Wakolosai 1:3. Twamshukuru Mungu Baba yetu, twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo. Iko hivyo na ndivyo ilivyo, na huo ndio ukweli usiopigika. Kuna mtu yoyote ana swali? Kama kuna mtu yoyote ana swali, ningeomba aweze kuingia. Habari yako uliye ndani? Habari yako uliye ndani? Uliye ndani, habari yako? Naomba kama kuna mtu ana swali au hakuna haja ya matusi na madharau na kejeli.
Salama sana mwalimu. Salama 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 salmini.
Nimefundisha hadharani, uliza swali hadharani. Kama kuna mahali nimedanganya, thibitisha nimedanganya wapi.
Niko salama mwalimu, niko salama nashukuru.
Watu wanadhani kwa sababu wamezaliwa wakafundishwa jambo fulani, wanadhani ya kwamba ni la ukweli. Unawezekana ulizaliwa katika uongo, umefika wakati wa kuacha uongo uliofundishwa, uliolelewa nao. Habari? Okay, habari yako?
Salama.
Kuna mtu anaongea?
Eh.
Haya, karibu. Tumefundisha ya kwamba Mungu wa Biblia si Baba, Mwana na Roho. Mungu wa Biblia ni Baba. Unasemaje wewe? Mungu wa Biblia si Baba, Mwana na Roho.
Unaweza ukarudia tena sisi wewe?
Ngaja
Naam.
mtumishi, nakuuliza tukisoma wanafunzi wa Yesu Kristo,
Naam, naam. Ndio.
kuna wakati walimwambia Philip, tuonyeshe Baba.
Ndio.
Ndio Yesu akajibu akasema, wengi wanasema ni, wengi wanasema ni wakasema vile walisema wote. Alafu Mungu akageukia wanafunzi wa Yesu Kristo akawauliza, na nyinyi mwasemaje mimi ni nani?
Aha.
Ndio tunaona ya kwamba Petro akafunguka akasema, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. And then kitu ende nauliza kuna Filipo na naye aliuliza tuonyeshe Baba.
Ndio.
Yesu akasema ya kwamba hii muda yote nimekaa nanyi hujui mimi ni ukiniona umeona Mungu. Na kusoma John 3, tukisoma John, Yesu anasema I and my Father are one.
Aha.
Sasa hapo ndio nataka vizuri, kwa sababu Yesu Kristo anasema mimi na Mungu.
Sasa swali yako ni gani?
Sasa ni ile ninauliza, umesema God himself, Mungu Bwana, Mungu Yesu Kristo na Yesu anasema we are the one. Differentiate God and Jesus.
Sasa kuna kitu moja nataka uelewe. Majibu yote hupatikana kwa Biblia. Na Yesu kusema mimi na Baba tu mmoja, bado Yesu anaeleza alimaanisha nini. Utakubali tusome na wewe?
Soma, soma, soma.
Uko na Biblia?
Oh, of course
Uko na Biblia?
nilikuwa pesa nimeweka gari kando ni
Ah, basi wacha mimi nisome.
Yeah.
Biblia haijaandikwa kwa aya, Biblia imeandikwa kwa sura. Kwa hivyo ukitaka kuelewa Biblia lazima usome kwa muktadha husika. Sasa katika 10:30 kitabu cha Yohana tutasoma mpaka 36 ndio tupate muktadha, ndio tupate jibu ya swali, si ndio?
Okay.
Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Si Yesu amesema hivyo?
Yes.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wamupige. Wayahudi waliokota mawe wamupige Yesu kwa kusema mimi na Baba tu umo.
Yeah. Mmoja.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi ninayowaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo munanipiga kwa mawe?
Yeah.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Kwa hivyo Wayahudi walielewa Yesu kusema mimi na Baba tu umoja, amejifanya Mungu, sio?
Yeah.
Wakaokota mawe ili wampige, sio?
Yeah.
Tusome mstari wa 36 sasa. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hivyo Yesu kusema mimi na Baba tu umoja, alisema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Safi, ni hivyo tu. Yesu kusema mimi na Baba tu umoja, Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu. Hakusema yeye ni Mungu namba 2. Yeye mwenyewe amejieleza.
Simu yake na sijui kama ni yako.
Hatuwezi
Mwalimu, kidogo network yako ina hang, sijui ni kama ni yetu ama ni yako.
Ni ya mwalimu, ni ya mwalimu.
Ni ya kwake, maana hata hatumsikii.
Ni ya mwalimu ina hang.
Mm.
Ni yeye tu muda wote, maana hatumsikii vizuri.
Alafu Adi Sharif amute yake, Bibo ya mute yake na mimi na mute yangu, tubakie na Emasinge peke yake na mwalimu ndio tuweze kuendelea pamoja.
Sawa sawa.
Oto mwalimu, simu yako kwa network ni kama
kueleza, tunatakikana Yesu mwenyewe
kieleza.
ajieleze. Sawa sawa.
Mwalimu, mwalimu.
Na saa iko sawa?
Oh.
Naam, naam.
Okay. Hapo.
Iko sawa?
Imekaa imeangi masaa mingi sana.
Iko sawa?
Yaani madakika.
Iko sawa.
Na ni mtu amepiga kwa hii simu ingine akafanya ipoteze network. Wacha nifunge isipigwe tena. Haya, sasa ndugu yangu aliyeuliza swali, tumekubaliana Yesu kusema mimi na Baba tu moja, alimaanisha yeye ni mwana wa Mungu, sio?
Yeah. Yeah.
Sio? Haya, sasa twende Yohana 14:7. Tumesema Biblia imeandikwa kwa sura, haijaandikwa kwa aya. Mtu kusoma ka aya kamoja anakosa kuteremka kwa muktadha, anaweza akafundisha makosa tofauti na vile andiko lenyewe linamaanisha, si ndio?
Yeah.
Haya, tusome Ufunuo Yohana 14 mstari wa 7. Tutasoma mpaka mstari wa 10 ama 11. Inasema hivi: kama mungelinijua mimi, mungelimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Hausadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno nimewaambia mimi, siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Yesu anasema yeye ni Baba au Baba yuko ndani yake.
Baba ako ndani yake.
Kwa hivyo Yesu si Baba. Kwa andiko hili Yesu hajasema mimi ni Baba, amesema
Kwa andiko hiyo, lakini okay, kitu kiko ndani yako, how can you different, utakitoa aje huko? So kama Mungu ako ndani ya Yesu.
Haya, wacha tusome. Haya, sasa nataka sasa tusome. Si Yesu, si Mungu yuko ndani ya Yesu na Yesu si yako ndani ya Mungu?
Ya Mungu ya.
Haya, sasa nataka tusome mstari wa 20. Siku ile mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Sisi tuko ndani ya Yesu na Yesu ako ndani yetu.
Yeah. Yes.
Sasa tunaweza kusema sisi na Yesu ni mtu mmoja, yeah? Kama vile Yesu yuko ndani ya Baba, ndio sisi nasi tuko ndani ya Yesu.
Yeah.
Yesu yuko ndani yetu kwa njia gani? Bro, umeelewa?
Yes, nakusikia.
Baba na mwana wanashiriki, Baba na mwana wanashiriki roho moja.
Yes.
Si ati ya kwamba Baba ako ndani ya Yesu kimwili,
Na mwalimu, tusiangalie Yesu.
na si ati ya kwamba sisi tuko ndani ya Yesu kimwili.
Yes.
Tuko ndani ya Yesu kwa sababu tunashiriki roho moja.
Yeah, ok, yeah.
Vitu ndiko vile navyosema, tusiyaongeze. Maandiko
Uh-huh.
yamesema kama vile Yesu yuko ndani ya Baba. Ama nirudie,
Ah, yuko sawa, yuko sawa. Na oh, wacha nikuongeze.
siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu.
Uh-huh. Haya.
Kwa hivyo Yesu yuko ndani ya Baba yake, si ndio?
Okay, yeah.
Na sisi tuko ndani ya Yesu,
Yes.
sio? Sasa sisi tuko ndani ya Yesu kwa njia gani?
Roho Mtakatifu
Kwa hivyo Yesu yuko ndani ya Baba kwa njia gani?
na matendo tunafanya.
Kabla tujaenda kwa matendo,
Kabla tuchaenda hapo, kabla nisha kujibu,
kwanza tukubaliane kwanza.
yeah. Huyu mwambie aache kukupigia simu. Mwambie aache kukupigia, inashika ina network. Haya. Mwalimu,
Naam, ongea.
ukisoma hiyo John, nataka tukuje tuanze kutoka verse 1, chapter 1
Iko sawa?
in six.
Naam, naam.
Hapo mwanzo, in the beginning, chapter 1 verse 1 inasema, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God.
Ndio.
Sasa hata tukiendelea na huko chini, ilifanyika mwili, hiyo neno ilifanyika mwili. Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana. Sasa kabla tujaenda huko kufanyika mwili, kwanza tusome hapo Mwanzo 1:1. Hapo Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa neno,
Yeah.
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, si ndio?
Yes. Yes.
Huyu neno ambaye ni Mungu alikuwa kwa Mungu, si ndio?
Yes.
Alikuwa kwa Mungu yupi?
God himself, Jehovah.
Kwa hivyo kuna Jehova na kuna neno, si ndio?
Yes.
Sasa huyu neno alikuwa kwa Yehova,
Yes. In the beginning.
na huyu neno akiwa kwa Yehova alikuwa Mungu, si ndio?
Yes.
Na ujue hakuna Mungu wawili, si ni Mungu moja?
Ni mmoja.
Sasa huyu neno ambaye alikuwa kwa Yehova alafu anaitwa Mungu wa nini?
Si ni neno. Kwanza tumeona ni neno. Neno ukikuja hapo inasema ilifanyika.
Huyo ni Yesu, huyo neno ni Yesu huyo. Si neno lilifanyika, neno alifanyika, sio neno lilifanyika.
Yes.
Neno alifanyika, alifanyika, si lililofanyika. Sasa ile kitu nataka nikusaidie ni kitu moja.
Mm? Yes.
Yesu kuitwa Mungu.
Tafadhali.
Ukitaka kuelewa hiyo Yohana 1:1, unaielewa na kitabu cha Waibrania 1:8 na 9.
Mm-hmm.
Hebu soma Waibrania 1:8 na 9.
Waebrania 1
8 na 9.
inasema, but to the Son he said, your throne of God, your throne, O God, is forever and ever.
Ndio.
Sijui kama tunaelewana hapo. Acceptance of righteousness.
Tuendelee. Tumesema tunasoma 8 na 9.
Righteousness is the scripture of your kingdom. Tisa inasema, you have loved righteousness and hate lawlessness. Therefore, God your God has anointed you with oil of gladness more than your companions.
Sasa kama umezingatia Andiko hilo kwa makini, kama umezingatia andiko hilo kwa makini, kuna anayeongea kuhusu mwanawe
Mhm. Mwalimu, hebu rudia hapo, simu iliangi yako sikusikii.
na anamuita mwanawe, anamuita Mungu. Anasema Mungu wako amekutia mafuta. Mungu wako amekutia. Ungezingatia andiko hilo kwa makini katika mstari wa 8, anamwe tena anamuita mwanawe Mungu, si ndio?
Mm.
Si ndio brother?
Yes.
Eh?
Yes.
Haya, imepotea tena.
Nakusikia.
Halo?
Nakusikia, niko.
Halo, unanisikia?
Nakusikia.
Mungu amemuita mwanawe Mungu, si ndio?
Yes.
Alafu akasema Mungu wako. Kwa hivyo mwana wa Mungu ana Mungu wake, si ndio? Kulingana mstari wa 9 anasema Mungu wako. Kwa hivyo Yesu kuitwa Mungu ni kwa sababu ni mwana wa Mungu, si ndio brother?
Yes.
Ai, ni kama network ni mbaya sana eh?
Network yako ni haiko smart.
Haya, tufanye hivi basi, kwa sababu leo ni kama nimeishiwa na bados, zile bado zinatumia ni kama ziko chini sana. Wacha Mungu anijalie kesho niweze kuzipata zingine.
Okay.
Masaa kama haya turudi katika mada hiyo, maana tukiongea hivyo kama kuelewana itakuwa ni kupoteza muda tu.
Okay. Sawa sawa, tumeelewa.
So mwalimu, unasema hadi kesho ama namna gani sasa?
Thank Network yake imekuwa mbaya.
Mpaka kesho, maana net yangu ni mbaya, net yangu ni mbaya.
Mm.
Sawa sawa, siku ya baraka.
Haya, nanyi pia.
Thank you. Okay, thank you.
Asante.
Sawa, tunakusubiri kesho basi.
Mm.
Haya haya.